Nchi ya viwanda, nchi ya nini? Nchi ya nini? Kumbe kama mmemsikiliza vizuri, lakini kwa kuwa bado atakuwa na nafasi, naomba nisiongee zaidi kuhusu hilo. Kwa sasa nawakaribisha wale waliotunga kitabu pamoja na mwenyekiti TMCS na Mhashamu Baba Askofu, basi hicho kitabu kiweze kubarikiwa na Baba Askofu aweze kusema neno. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, karibu kwa neno.
Pendwa familia ya Mungu, mbele yetu ni kitabu au kitabu kilichoandikwa kama tulivyoambiwa, kina kichwa cha habari Urafiki na Uchumba katika Nyumba Aminifu. Tunavileta mbele yenu kwa kuwa ninyi nyote, karibu wote, ni wateja wa kitabu hiki, na naamini kila mmoja atajitahidi ajipatie nakala yake. Sasa tunakifungua na kukibariki rasmi mahali hapa. Wapendwa mapadre, nadhani mmemsikiliza vizuri sana Mheshimiwa Kanali Simbakalia, na mmeona anavyohubiri kwa logic. Kidogo tu awe padri kama ninyi, lakini bado nyumbani. Tumpongeze Mheshimiwa sana. Kwa hiyo ikitokea siku unajisikia mahubiri hayataki kuja mapema, mwite tu atakuhubiria vizuri sana mheshimiwa wako. Asante sana mheshimiwa, shukrani sana. Mheshimiwa ameongea kuhusu nafasi yake kama mtu ambaye anasimamia na kuona kwamba Tanzania tunapata viwanda vizuri, na ametuhakikishia kwamba viwanda vya Tanzania vinatoa mali safi kabisa. Kwanza tujipongeze kama Watanzania, na tunapojipongeza tumpongeze yeye na idara yake kwa kusimamia vizuri. Hongera sana mheshimiwa. Lakini kupiga makofi tu hayatoshi. Tuwe na hulka ya kupenda vya kwetu. Unajua kuna watu ambao akisoma kitu made in Tanzania anasema ah, kitu gani? Lete made in Italy bana, lete made in Kenya. Sasa naomba kuanzia leo ukiona made in Tanzania changamka, furahia na nunua na katumia. Sawa eh? Unajua wenzetu Afrika Kusini wakati wa makaburu wale walikuwa wajanja sana. Wao walikuwa wananunua vitu ambavyo wametengeneza wao tu. Waliotengeneza wenzao ndio wananunua, ndio maana wakaenda haraka kuliko wale Afrika. Sasa na sisi wa Tanzania tupende kununua vyetu ili uchumi wetu upande kwa nguvu zaidi. Sawa eh? Tusiwalishe wenzetu pesa zetu. La pili ambalo ningependa kulisema, Mheshimiwa Kanali Simbakalia pamoja na rafiki yetu Isa na kijana wetu Fred wameshika nafasi kubwa sana kwa muda mrefu, hasa wawili hawa. Kwa nini? Ndugu yangu Isa amekaa kule Ikulu miaka nyingi sana, ameona marais wengi kweli. Na mheshimiwa, mtakumbuka alikuwa mkuu wa mkoa Kigoma na kazi nyingi amefanya Mheshimiwa Simbakalia. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa ni watu wanaowajibika, si watu wanaotegea kazi.
Watu ambao wamesema muda umeisha naondoka na kwenda nyumbani hata kidogo. Wanajituma kweli. Na ndio maana rais akawaona akaendelea kuwatumia. Kwa hiyo naombeni sana vijana, nyinyi mnaoibukia sasa. Wengine najua mko chuoni, mtamaliza mapema, wengine mko kazini tayari. Niwaombeni sana hiyo spirit ya kupenda kazi na kufanya kazi kwa moyo wote, iwe ndio spirit yetu. Tuna mfano wa kutosha hapa mbele yetu, tuna mfano wa kutosha kule tulikotoka. Ninaomba kuanzia leo basi tuseme sisi vijana tuliokutana Dodoma tutakuwa mstari wa mbele katika kuwajibika, na hivyo wasije wakaseme tena wale vilaza, badala yake waseme wale wachapa kazi. Na sio kwa sababu ya mheshimiwa kututumbua tutakapokuwa tumepewa kazi. Sawa vijana? Tumeelewana? Tutakuwa wazembe, badala yake tutakuwa nini? Asante sana. Namaliza sasa. Kitabu tulichozindua sasa hivi tumesema ni mambo ya familia, mambo ya uchumba, urafiki na uchumba. Niwaombe sana vijana. Moja ya matatizo tulionayo sisi makasisi ni vijana kubariki ndoa na kurudi muda mfupi baadaye, baada ya mwaka tu pengine au hata miezi 6, na kusema yule mwanamke simtaki tena au yule mwanamke sitaki tena, vunja hii ndoa. Kwanza niwaambie ndoa haivunjwi, familia ya Kikatoliki kwanza hapo. Mkishindana sana tutawatenganisha, lakini haivunjwi. Lakini tatizo ni kwamba vijana hamjiandai ya kutosha. Lakini pili, mnafikiri kila kanga inayopita mbele yako inaweza kuwa mke, au kila suruali inayopita mbele yako inaweza kuwa mume. Sawa kweli? Nyinyi wasichana nauliza, kila suruali ni mwanamume, ni mume? Wapi na wapi? Kwa hiyo naombeni sana msali, Mwenyezi Mungu awaonyeshe yule aliyemwandaa kwa ajili yako, na hapo utapata maisha yenye amani. Na mwisho, naongea na wanaume sasa, wavulana wote huko ndani. Tuna tatizo la Kiingereza wanasema male chauvinism. Unafahamu maana chauvinism? Kwamba sisi wanaume bwana, nyinyi wanawake. Ndio. Na ndoa nyingine zinaharibika hapa. Mama anataka kutoa ushauri, toka hapa wewe mwanaume. Yule ni mwenzako katika ndoa. Na naomba muingie katika maisha ya ndoa na hiyo. Ni mwenzako, ni mshauri wako. Wewe ni kichwa sawa, yeye ni msaidizi wako, ni waziri mkuu kule nyumbani. Wote muishi pamoja, mshirikiane, mpendane. Tumeelewana? Jana nilikuwa na ibada mahali fulani juzi, nikawaomba wanaume wote wasimame. Baada ya kusimama nikawaambia mzee, nikawaambia wakitoka pale waende nyumbani wakawaambie wake zao, kila mmoja akamwambia mke wake kwamba nampenda. Kwa sababu hata hiyo hawasemi wanaume hawa, chauvinism inazidi. Sasa nawaomba wanaume wote mnaonisikiliza popote, naombeni sana leo tukienda nyumbani, na kama uko nyumbani, tazama mke wako, mwambie mke wangu nakupenda kweli. Na wewe mama ukiambiwa unasemaje? Nakupenda pia. Basi asante sana, nishukuru sasa kila mmoja kwa nafasi yake. Baba leo kwa mara nyingine kwa leo amani guardian wetu, mahali hapa panapendeza, tunatamani tujenge vibanda tuendelee kubaki. Baba mlezi wa vijana kutoka makao makuu pamoja na walezi wote wa vijana majimbo yote Tanzania, asanteni sana kwa kazi yenu nzuri. Mapadi wote mliofika, shukrani sana. Watu wa mada, karibuni sana Dodoma. Watawa wangu wote, shukrani. Mafrateri, asante sana. Vyombo vya habari, tunaelewa kazi mnayoifanya nzuri sana. Kupitia ninyi habari njema na habari muhimu zinawafikia Watanzania wote na vijana wote mliofika hapa na vijana wote wa Tanzania, niwaombe muendelee kuwa vijana wazuri, na mheshimiwa ameongea vizuri sana kwamba inasikitisha kwamba wengine wamekuja wachache tu. Nilitegemea mfike zaidi ya 1500, lakini basi sijui kimetokea nini, nishaambiwa mnakuja wengi. Kwa hiyo wale ambao mkufika, naomba mjionee aibu huko mliko, lakini naamini kabisa mwaka kesho mtakuja wengi. Nimalize basi kusema nafungua rasmi kongamano lenu na karibuni sana Dodoma, na sisi wana Dodoma tutakuwa bega kwa bega pamoja nanyi kuhakikisha pale Nala panachangamka.
Tusimame Bwana awe nanyi. Mwana wa Mungu alipojifanya mwanadamu, aliondoa giza la ulimwengu, na alipozaliwa alifanya sisi watukufu. Tunamwomba Mungu mwenye heri rehema nyingi awaondolee giza la dhambi na kuingiza mioyoni mwenu nuru ya utakatifu wake. Mungu alimtuma malaika wapashe wachungaji habari ya furaha kwamba Mwokozi amezaliwa. Tunamwomba aijaze mioyo yenu kwa furaha yake na kuwafanya muwe watangazaji wa Injili yake. Na mwanawe alipojifanya mwanadamu, Mungu aliunganisha mbingu na dunia yetu. Tunamwomba Mungu awajalie ninyi amani na mapenzi yake mema na kuwashirikisha katika utakatifu wa mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Samahani, tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mhashamu Askofu Mkuu kuwe na picha